Unaweza imagine hata huyo bibi ndiye alinipakia hizi nguo hizi na ananichuma, ananiambia ati Sefjani. Unajua hapa ushaibeba ujinga. Yaani wewe piga hesabu, huu ni bibi yangu. Vile ananipigianga nduru tukiwa na yeye, hivyo hivyo ndivyo Ai, wewe unaniambia nini wewe?
napigia nduru.
Alafu ananipakia, ananiambia ati yaani hata sijui nikwambie nini.
Yes, my True K family, my True K fraternity. Hello. Mko namna gani? Tunashukuru sana manze for the support, for the love, for everything. Yani you've been there for us, you've been standing with us, you've been giving us the biggest support ever. And that one, because of that, we said we are not going to sleep. We're gonna do all what it takes to make you happy, right? Because you deserve the happiness. Now, niko na ukiniangalia hapa niko in my car and I have a very good friend of mine ambaye nilimjua through nyinyi ama through mtandao. It is because of you, the way you share my video and you share and you share, inafikia to a point someone like this one anakuja, tunajuana. My brother.
Yes.
Let me give you a time ujiintroduce, utuambie wewe ni nani, umetoka wapi na wewe ni nani. Karibia pale nasalimia watu wangu pale. Yes.
Habari zenu? Mi naitwa Mike. Nawasalimia tena. Naitwa Mike.
Yes.
Ile kitu imenileta kwa huyu mzee ni hali ngumu sana. Hata sijui vitu zingine nimeishi kuona tu kwa kuna kitu ulikuwa umefanya. Actually mimi nilikuwa na watch kama sikujua itakuja kufanyika kwangu.
Ulikuwa fan tu.
Kumbe we niseme nini?
Wacha mimi mwenyewe nikuulize. Achana na wao sasa. Kitu ya kwanza, pole kwa hiyo story ambayo uliniexplainia, but ningependa vizuri uniexplainia tena tu, you take your time, maana because before useme, let me tell them every part of the story ambayo uliniambia. So my people, my guy hapa Mr. Mike alinielezea whatever happened, eh?
Silimwambia akuje. Acha nimwambie. Toka haha muciĩ hena ũndũ ũtarĩ mwega. Harakisha hapa kwangu. Kuja, kuja. Na uharakishe. Acha akuje.
Okay.
Acha akuje tuone.
Sawa.
Huyo ni ndugu yangu ule mkubwa.
Oh. Okay. No problem. Sawa sawa. So what we do, my people, eh? Tutafanya hivi. Sorry, not tutafanya hivi. Iko hivi. This guy Mr. Mike alini reach out. Akaniambia mashida zake, akaniexplainia kwamba mke wake amekuwa akimshuku sana na baba yake.
Huyo mwanamke sitaki maneno yake.
Sure.
Sitaki, sitaki, sitaki maneno yake.
But unajua ni mimi nilikwambia kitu moja Mr. Mike. Evidence inakuanga ya maana sana. Unaona?
Hey, hata kama ni sawa, ni ukweli.
Unaona kuwa na evidence. Juu sasa kama saizi umeniambia kuna mara mingi sana umewashuku na unashindwa utawa approach aje.
Kwanza mzee wangu. Mzee wangu.
Yeah, hebu niambie hii maneno ilianza kama lini according to wewe? Uli notice kama lini?
Unajua vitu zingine, unajua sasa ukikaa ndio unaanzanga kurudisha picha nyuma. The first time niliintroduce huyu msichana hata kabla nimuoe, vile mzee alichangamka, unajua nilifikiria amefurahi kijana wake ameoa. Sasa nikafurahi nikaona mzee amemkubali. Kumbe sasa hii ndio narudishanga akili nyuma, naona kumbe kuna ni kitu ingine alikuwa ameona anataka. Yaani mimi nimetafuta, nimemletea. Ai.
We? Sasa nimekuwa nikiona, yani sasa ndio narudisha picha nyuma, naona mzee akitaka kitu na ako na bibi tangu mama apumzike, marehemu mama, tukakaa chini na mandugu zangu tukaona mzee tukamuadvise atafute mke, na hata si mzee, huyo mke si mzee, ni mtu very young, very active.
Okay.
Kumbe si angetuambia anataka age gani, si mtu husema. Sasa tukaona mzee amesettle, lakini kumbe kila kitu akitaka, mimi niko juu, yeye ako chini. Kila kitu akitaka anatumana, atiambia mama fulani akuje anifanyie hii, na bibi ako hapo. Ukisikia mama ai, nikaona mimi akili yangu inaniambia mzee anapenda bibi yangu sana kama daughter.
Daughter in law.
Kumbe
Kumbe kuna kitu kingine inaendelea.
ai, mimi hata sio.
What?
Unajua, wacha nikwambie vitu zingine mnaonanga kwa news.
Yeah.
Mtu amefanya kitu mbaya, si kitu ingi, si kupenda. Kuna kitu hata yeye inaweza kakufanyikia. Unaona hii kitu hii, unaweza ona ni ngumu hapa, lakini unaweza ngoa hii kitu umalize mtu nayo hii.
Ni kweli.
Sasa ni vizuri umekubali kunisaidia. Lakini wacha nikuambie tu ukweli. Huyo ni baba mzazi. Baba mzazi.
Yes.
Lakini hata saa hii sijajua vizuri ni nini nitamfanyia.
Yes.
Hata saa hii, hata kama ni mzazi, wache hii uzazi ishie hapo. Si yeye ameamua hivyo.
Yes.
Kama mbaya ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. But unajua kitu moja?
Lakini pia hiyo kashetani, hiyo kashetani hiyo. Kitu naenda
Kitu moja mimi nitakuadvise kama kaka yangu ni moja. Patience pays.
Sasa hapa ni patience gani unaniambia?
Sikiza. Tukifika pale, si umeniita kama ndugu yako, nikuje nikusaidie, si ndio?
Mimi hata naumwa na kichwa vibaya sana.
Si ndio? So niruhusu hata mimi nipige kazi yangu. Usifike na ile hasira. Najua inauma. Najua inauma hata kama ni mimi, but ujue huyu ndio mzai. Hata
Huyu ni baba yangu, nakwambia ni baba yangu. Baba yangu mwenye amenilea. Wewe sijui unaongea nini wewe? Unaelewa kitu nakwambia? Huyu si mtu wa huko. Huyu ni baba yangu. Wewe, mimi hata sijui tunazungumzia nini.
Okay. Ni sawa. So guys, hii kesi ilianza 3 days ago. That is when my Mr. Guy, Mr. Man hapa alini reach out na akanielezea everything. So mi nikamwambia you can just do this. Pretend you're leaving, unatoka uende. Then ukitoka acha someone ama ka micro camera
Unaweza imagine hata huyo bibi ndiye alinipakia hizi nguo. Hizi.
yeye mwenyewe.
Na ananichuma ananiambia ati Sefjani.
So okay, hasira kubwa yenye uko nayo ni kwamba mzae already ashakuja hapa, ama ni vile bibi yako alikuchum goodbye, kama akiwa na intention nyingine different na kitu yenye alikwambia.
Unajua hapa ushaibeba ujinga. Yaani wewe piga hesabu, huyu ni bibi yangu. Vile ananipigianga nduru tukiwa na yeye, hivyo hivyo ndivyo.
Napigia nduru mzae.
Ai, wewe unaniambia nini wewe? Alafu ananipakia, ananiambia ati yaani hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Hebu piga picha. Unajua vitu zingine wewe kwako inaweza kuwa rahisi. Lakini wewe piga picha, si yaani vile mimi ukunja bibi yangu ndivyo mzae anamkunja.
It makes sense.
Sijui kama unanielewa, uko kwa viatu zangu.
Nakupata, mimi nakupata kabisa.
Mimi kwanza nasikia nimechukia wanawake kaa umbwa kabisa. Nimewachukia kabisa. Yaani nikifikiria
But unajua bado hatujawapata bro. Ngoja tuwapate.
Na ukimpigia, "Hey baby, umefika, unaendeleaje, sijui nini."
Tukue sure.
Kumbe ni umbwaki ni tu hapo.
So kama so far sasa kuuliza kama umefika.
Na anapenda sana kujua nimefika. Ukimwambia unashika matatu, "Mmefika wapi? Muthaiga?"
Oh, before ufike
Kumbe ni kunihesabia before nifike.
upata shakiliwa
Na nikaona kuna, yani naona kuna tu suruali wanawake wanavaa tunashikashika matako yani. Namuuliza, "Kwani unavaaje na mzee ako huko?" Anambia, "Ah, mzee niambia ananga maneno na mavazi, bora isikue hii ati fupi fupi ya mapaja." Lakini mimi namwambia hizi vitu
upendi.
sipendi. Kumbe si mimi anafurahisha.
Kuna mtu mwingine?
Kitambo alikuwa anafulia nguo kwa bafu. Siku hizi aniambia ati sijui oh, anachoka kupandisha maji, anaenda kufulia pale chini mahali mzee ako.
We?
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie.
Yeah.
Naona huyo mzee ataghairi kwa nini alinizaa. Huyo ataghairi kwa nini alinizaa. Huyu naye afiki. Simu yangu nimeweka wapi? Hata sijui imeweka wapi simu yangu.
Wacha tu utampigia. Wacha tu utampigia.
Nilikuwa nataka akuje aone baba yake vile anafanya. Kwa sababu naye amezoea kila saa akitembea anakuja na bibi yake. Aone tu, sijui ama huyo baba hata ndiye ataenda kutoa mahali kwa kuna huyo msichana akiwa kama wake ama ni nini. Ama pengine hata huyo mtoto sio wangu. Na sasa unajua hata huwezi jua juu mimi nafanana na baba, hata mtoto kama utajuaje ananifanana ama anafanana baba?
Hawezi.
Utajuaje?
We?
Sasa anaita baba, anaweza kuwa anaita baba Gukana ndio baba. Mimi ni brother yake na mimi sijui.
Hiyo ni mbaya. Hiyo nayo kufanya ukweli hiyo guys, eh? Hiyo ni mbaya. So this episode was just for an introduction to tell you guys what is happening. Right now tumepark kando, ni mbali kidogo na kwake. Nimesema wacha juu mimi mwenyewe ndo nimekuja. Tena tukakutana tukafanya 1 2 3.
Hiyo simu ingine kubwa umeiona?
Ni kama imeanguka hapa chini tena nilikuwa nasongesha kiti. Tanini tu, ni shida. Tanini. So my people, msijali.
Ngoja kidogo. Mwangi, nduhiũhe, nduhiũhe, ndĩrenda ũke wĩyonere ũhoro ũyũ na maitho maku. Nduhiũhe piũ, ndoe nduthi nĩ ngũrĩha.
Mwingine nani?
Ni huyo ndugu yangu.
Oh, wewe ndugu yako. Yes. So my people, you'll pay us nini? Tuone vile kutaenda. My guy hapa amejam sana, hiyo kitu imemuudhi sana. But pray for us man, kila kitu iende salama. Si ni kweli eh? Be blessed wherever you are. Kani usiku lala salama. But sidhani kama ndafunga hii episode, wacha tuende tukinini tukiongeanga. Yes. Kata kwanza tutoke.
Tunaweza enda.
Yes. Kata kwanza tutoke, alafu utanini utafuta angle mzuri juu ukianza kurekodi ukifika huko unaweza onekana, alafu tuchome bet.
Huyo sasa vile mi
Sawa? Yes.
nataka kuna kakamera nilieka nimeficha kwa nyumba.
Okay. Wow, that's nice.
Ndio nilikuwa naangalia nayo kwa hiyo simu yangu.
Yes.
Sasa nataka niingie tu nijionee na macho yangu.
Yes.
Then another thing, hiyo simu ya bibi ameweka pattern na mapassword kama 1000. Hata kupiga simu dial, dial. Hiyo dial pia iko na password. Nataka hiyo na nataka ya mzee kama wanataka amani na mimi. Kwanza kabla tuongee, tuanzie wapi?
Okay. Hapo.
Hapo. Bila hivyo leo kuna waka moto na mimi sicheki.
Sawa sawa.
Leo kuna waka moto.
Mimi niko tayari. Niaje kiongozi?
Mwangi ko ũtarakinya? Thiĩ kura woe nduthi nĩ ngũrĩha. Ĩni ndũhiũhe. Hiũha.
No wethe mũndũ ũngĩ mũngĩũka nake hau ta mũira.
Kidogo. Haya. Yao.
Ni huyu mzee.
Hey. Mungu wangu. Tulia, tulia bro. Tulia. Tulia, tulia please. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Please. Tulia. Tulia tu man. Wacha, wacha, wacha.
Huyu ni mzee wangu anafanya hivyo na pipi yangu.
Unajua ushaniita already.
Hapana.
Wow.
Hapana, hapana, hapana.